Swala hili refu sana la masala ya basmala, lakini nitalijibu kwa nukta kuu. Nukta kuu ya kwanza ya kuzingatia katika masala ya basmala, bismillah katika swala. Jambo la kwanza watu wanatakiwa wajue kwanza hiyo bismillah ni aya au si aya kwenye Qur'an. Hiyo ndio masala ya kwanza ya kuzingatia. Sisi tutagombana kwenye kitu ambacho pengine hata si aya, tutagombana tu. Masala ya kwamba bismillah ni aya au si aya, pana mzozo baina ya wanavyuoni kwenye kauli tatu. Kauli ya kwanza, wapo wanaona bismillah si aya kabisa katika Qur'anul Karim. Yani si aya katika sura yoyote, bali ni aya yenye kujitegemea, imeshushwa kwa ajili ya kuonyesha sura hii imekwisha, yaanza sura nyingine mpya. Yani si aya, usihesabu kwamba ni aya namba 1 kwenye sura fulani, usihesabu hivyo. Na kundi la pili wanaona bismillah ni aya kwenye suratul Fatiha tu, kote kulikobakia si aya. Na kundi la tatu linaona bismillah ni aya kwenye sura zote. Kila sura unaona inaanzia na bismillah, ile ndo aya ya kwanza ile. Wako wanaona hivyo. Na katika kauli hizi, kauli yenye nguvu kwa min haithu dalala ni kauli inayosema kwamba bismillah si aya katika sura yoyote, ila ni aya yenye kujitegemea kwenye msahafu, haihesabiwi kwenye sura. Nazungumza zile bismillah za mwanzo zile, ama ile bismillah iliyopo kati na kati ya suratul Namli ile mbali, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahman, hiyo mbali. Nazungumza hizi za mwanzo hizi. Wanasema hizi sizo zote, si aya, usihesabu aya katika sura yoyote. Ni kwamba imeteremshwa kwa mujibu wa hadithi. Nasema nakata maelezo, maelezo ni marefu, hadithi ziko nyingi katika kila madhhab hapa ina hadithi zake zategemea. Kila msimamo katika misimamo mitatu ina hadithi zake inategemea. Kwa hivyo bismillah, haya waweza kuniuliza swali sasa, ikiwa bismillah si aya katika suratu Al-Fatiha, na tuambua suratul Fatiha ina aya ngapi? Ina aya 7. Haya 7 iko wapi? Mwelewa vizuri ile swali? Haya, ukitoa bismillah maana itakuwa alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Aya 6 zimebakia hizi. Kuna hadithi inasema msiulize swali jingine, nikimaliza maelezo haya haya ni marefu, yatachukua hata dakika 5, lakini ni muhimu. Msiulize swali jingine, kesho njoo nimuulize. Afwan. Haya. Sasa wanasema kuna hadithi imekuja inasema ya kwamba katika zama za Mtume SAW sallam tulikuwa tukihesabu aya 7 katika suratul Fatiha bila ya bismillah, na aya ya 7 ilikuwa asli yake ni hii sirata alladhina an'amta alaihim ghairi almaghdubi alaihim waladhdallin. Hizi asli yake zilikuwa ni aya mbili, kuanzia sirata alladhina an'amta alaihim aya imekwisha, ghairi almaghdubi alaihim waladhdallin hiyo ni aya nyingine. Kwa hivyo kwa kupitia mtindo huo aya zinakuwa ziko 7 vile vile, na hawa ni katika hao maswahaba na maimamu ambao wanaona bismillah sio nini, sio aya katika suratul Fatiha, ni aya yenye kujitegemea, kazi yake kufarakanisha baina ya sura, sura hii imekwisha, sura hii imeisha. Na hao ndio wanavyona wanasema suratul Tauba na suratul Anfal ni sura moja. Suratul Tauba haina bismillah, sio? Wakasema waona suratul Tauba hii haijawekewa bismillah kwa makusudi ya kwamba maana ni moja, kana kwamba suratu ile ni sura moja ina pande ngapi? Ina pande mbili. Tumemaliza kuzungumza ubale wa kwanza, sasa tunaanza ubale wa pili, kana kwamba ni hivyo. Ni katika hoja zao walizotoa. Sasa hili jambo la kwanza la kuzingatia, isika watu wanazozana katika jambo ambalo hata kumbe huko wanavyoona si aya. Hili jambo la kwanza. Jambo la kwanza. Jambo la pili ndio tunakuja sasa katika masala ya kudhihirisha bismillah kwenye Qur'an, kwenye suratul kwenye swala hizi za kudhihirisha sauti. Hadithi za Mtume ziko wazi, Bukhari na Muslim.